Waheshimiwa wabunge, huwa mnajivuta sana kusimama, siku hoja itaondolewa hapa mezani. Hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Sima kwa wasilisho hilo. Waheshimiwa wabunge, kama kanuni zetu zinavyotutaka, yako majina hapa mbele ya wabunge watakaochangia, alafu mtoa hoja atahitimisha hoja yake na kisha mtahojiwa. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi kama mjumbe wa kamati niweze kuchangia. Kwanza naunga mkono taarifa hiyo. Nataka kuchangia ile sehemu ya mwisho, msingi wa changamoto ambayo tumeijadili hapa leo na siku iliyopita. Moja ni ukweli kwamba waheshimiwa wabunge, pengine kuna haja ya kubadilisha tafsiri ya swala la anayestahili na asiyestahili. Hili ni tatizo ambalo limeendelea kujitokeza, na tulipoongea na bodi walikuwa wazi sana kwamba kwa kweli wanafunzi wengi wanaomba mikopo ya elimu ya juu wanastahili kupata mikopo hiyo. Changamoto ambayo ipo ni ukweli kwamba bajeti inakuwa haitoshi. Ni kama sisi waheshimiwa wabunge tunapoenda kugombea huko, wote wanaogombea wanastahili, lakini sasa inabidi warudi watatu. Kwa lazima utaratibu upatikane, wapatikane watatu, hatimaye moja. Lakini haimaanishi kwamba wale ambao hawakuteuliwa hawastahili. Kwa hata kwenye swala la mikopo hii tuliona kwa upana wake. Nitawapeni kidogo tathmini. Bodi ya mikopo inapitia hatua tatu muhimu kabla haijatoa orodha. Ya kwanza, inapokea majina ya watu wote walioomba. Pili, wanahakiki. Wakisha kwa hakiki, wanawachukua wale ambao wamepata udahili katika vyuo vikuu. Sasa mwaka 2021-2022 walioomba mikopo walikuwa 88,688. Bodi ikafanya uhakiki, waliokuwa na sifa zile ambazo bodi inazo wakawa 81,654. Hii inamaanisha kwamba kwa vigezo vya bodi hawa wote walistahili kupata mikopo. Hata hivyo, baadaye waliokuwa wamekidhi vigezo vya udahili katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, kwa sababu unaweza kuwa na kigezo cha mkopo lakini kumbe kule kwenye taasisi ya chuo kikuu haujapata sifa za udahili. Kwa waliokidhi wakawa 74,312. Kati ya hawa bodi iliwapa mikopo wanafunzi 70,603. Kwa hiyo utaona kwamba waliokosa hapa ni chini ya wanafunzi 3,000. Mwaka huu hali ikoje? Mwaka wa fedha 2022/23 walioomba wanafunzi 97,760. Baada ya uhakiki wa bodi, waliostahili wenye sifa za bodi wanafunzi 85,876. Baada ya bodi kufanya uhakiki kwa mujibu wa udahili, wanaostahili mwaka huu ni 80,502. Lakini sasa mwaka huu budget ambayo bodi wanayo kwa wanafunzi wa first year, kwa sababu tukumbuka waheshimiwa bunge, budget ambayo tulipitisha hapa ni budget ya shilingi bilioni 570 kama mwaka jana. Lakini kwa sababu mwaka jana waliongezeka sana, ina maana wanafunzi wanaoendelea, wale waliokuwa wanaendelea haiwezekani ukawatoa, lazima wapate. Kwa hiyo kwa sababu budget ni ile ile, katika wanafunzi 80,502 wanaostahili kupata mikopo mwaka huu kwa mujibu wa budget, sio kwa mujibu wa sifa, ni 42,000 kamili. Sio kama mmepata hapo. Wanafunzi 80,000 wanaostahili au wenye sifa za kupata mikopo na ambao wamefanyiwa uhakiki, lakini bajeti ambayo tunayo ni 42,000 ndio ambao tukapata. Kwa hiyo karibu wanafunzi 40,000 hawatapata mikopo. Kwa hiyo ndio maana message zimekuwa nyingi kwetu kuliko mwaka jana. Sasa huu ndio msingi wa changamoto ambayo tunashughulika nayo, na ni muhimu kutibu tatizo badala ya kutibu dalili za tatizo. Bahati nzuri kwa taarifa ambayo Mheshimiwa Waziri alitupa, nadhani baadaye serikali itapata nafasi ya kueleza, ni kwamba wamewasiliana vizuri na Wizara ya Fedha na kuna maendeleo mazuri. Naamini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Spika, serikali itatoa maendeleo hapa. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto, lakini habari njema ni kwamba
Taarifa.
Mheshimiwa, taarifa.
Kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka kuongeza mnofu kidogo kwa Mheshimiwa Kitila kwamba liko tatizo lingine ambalo linafanana na hilo, kwamba mwanafunzi wa maskini ambaye hana uwezo wa kupeleka karo amepewa sifa za kupewa mkopo na bodi ya mikopo, lakini kigezo lazima afuate registration, ajisajili kwanza kwenye shule aliyopata ndio wampe mkopo. Sasa kama hana hela ya kwenda kujisajili, maana yake chuo hakimtambui kama anapata mkopo. Kwa hiyo kigezo nayo kitambulike kwamba kama kuna mwanafunzi maskini ana sifa za kupata mkopo na hana uwezo wa kujisajili, chuo kitambue kwamba mkopo wake wa 100% kama amepewa, basi chuo kikubali apokee hiyo hela, hela zikija ili aweze kujisajili. Lakini wanamzuia, hawezi kumpa mpaka ajisajili na hela hana.
Haya, waheshimiwa wabunge, kabla sijazungumza na Mheshimiwa Kitila Mkumbo, turejee kwenye hii taarifa ya kamati ambayo kwanza nilitoa maelekezo mahususi ni jambo gani ambalo kamati ya huduma na maendeleo ya jamii inaenda kulitazama. Haya mengine nilikuwa nimemwacha Profesa Mkumbo, nilikuwa nasikiliza anaelekea wapi, na amesema hoja ya msingi ni wanafunzi kukosa mkopo. Hoja hiyo ni ya msingi, lakini ni kwa ajili ya bunge linalokuja, sio bunge hili na sio kwa ajili ya kamati hii ambayo niliiunda. Nadhani mchanganyiko umekuja kwenye jambo la tatu. Mwenyekiti wa kamati nadhani msoma taarifa kwa niaba. Hili jambo mliloleta kama che, hili ndio mmelichomeka hapa linalopelekea wabunge kuchangia kwa namna ambayo inataka kuzungumza, yani kwa msingi wa kwamba wanafunzi wamekosa mkopo, kwa hivyo ndio hoja iliyoko mbele yetu. Lile azimio lilishapita, na mimi nilisema siku ile hoja za msingi za wanafunzi kukosa ama kupata mkopo zitajadiliwa wakati kamati hii itakapoleta taarifa yake ya mwaka hapa bungeni. Kwa sasa hivi hoja iliyokuwa imepelekwa kwenye kamati ni kuangalia, je, ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri haiheshimiwi na bodi ya mikopo au kwa sababu ndio hoja iliyokuwa imeletwa hapa na Mheshimiwa Waziri, na nyinyi mmesoma kwamba maelezo yaliyowapeleka huko kwenye kamati ni yepi? Ni yale ambayo yalikuwa yanaonesha kwamba waziri na bodi ya mikopo kuna changamoto, bodi ya mikopo haisikilizi ama ina ugumu fulani. Ndio hoja iliyo mbele yetu. Hii hoja ya mikopo kupata, kutokupatikana, nani anapata, nani hapati, vigezo vyepi tutumie, tuboreshe wapi, hii ni hoja itakayokuja ama huu ni mjadala utakaokuja kwenye bunge linalofuata. Kwa hiyo tuelewane vizuri na Mheshimiwa Profesa Kitila, nadhani utakuwa umenielewa. Wewe ni mjumbe wa hii kamati. Hili pendekezo che mlilolileta hapa ndilo linaloleta changamoto. Yalipaswa yaje mambo mawili mlioyaandika hapa juu kwamba ni mawasiliano kati ya chombo hiki na chombo hiki na mna pendekezo fulani. Lakini tukianza kujadili kwa msingi, hakuna hoja iliyoletwa mbele yetu ya kuhusu wanafunzi kupata, kutokupata, vigezo vya kupata, kutokupata na mambo kama hayo. Tutakuwa hatuelielekezi bunge kwenda kwenye kufanya maamuzi kwenye hoja ile ambayo mimi niliagiza ije kwenye kamati. Kwa hiyo wachangiaji wengine pia naamini mtakuwa mmeelewa mchango wenu utakuwa kwenye hoja gani. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa mwongozo huo mzuri na nitazingatia katika mchango wangu kwa dakika ambazo zimebaki. Lakini tuliona sisi kama kamati tukitoka bila kugusia msingi wa tatizo tutakuwa tujatenda haki, lakini nashukuru kwa maelekezo yako. Sasa nichangie hiyo ya kwanza ya mawasiliano. Mheshimiwa Waziri kwa maelezo yake na maelezo ya bodi ameenda kwenye bodi tarehe 12 mwezi wa 7 akatoa maelekezo na akaitambulisha kamati ile ambayo ilikuwa ifanye kazi na bodi wakaipokea. Katika hali ya kawaida, katika utendaji wa kiserikali, waziri alishamaliza kazi yake. Inamaanisha kwamba baada ya hapo vyombo vingine vinavyofuata vilitakiwa vifuate. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri wanafahamu kwamba katibu wake wa Mheshimiwa Waziri angemwandikia katibu mkuu kwamba alipokuwa katika ziara tarehe hii na hii, Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo 1, 2, 3, naomba kuwasilisha kwa utekelezaji.
Hilo halikufanyika. Kwa hivyo bodi wamekuja kupokea maelekezo rasmi ya wizara tarehe 31 Agosti. Na kwa kweli, kwa ushahidi wa maelezo ya bodi na nyaraka ambazo waliwasilisha, mara walipopokea maelekezo ya 31 Agosti walitekeleza ile agizo kwa kasi ambayo hata sisi wajumbe ilitushangaza. Na hata hiyo kazi haijaanza rasmi, na mwenyekiti wa kamati ameandika barua wizarani akieleza kwamba sasa nimepokea na tupo tayari kuanza kazi tarehe 31 Oktoba, ambayo ni juzi. Na bodi baada ya kupata kibali cha wizara mara moja walishalipa na hela ya advance ya kamati kufanya kazi. Kwa katika mazingira hayo utakuta kwamba kamati ilipata ugumu from documentary evidence kwamba ni lini uweze kuhukumu bodi kwamba imekwamisha maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo ya mawasiliano ambayo tumeeleza na tumetoa mapendekezo ambayo tumeyatoa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira. Mheshimiwa Dr. Hamisi Andrea Kigwangala ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi ya kuchangia mjadala huu muhimu sana kwa mustakabali wa Wizara ya Elimu na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Na mimi nataka nielekee moja kwa moja kwenye hadidu ya rejea iliyotokana na maelekezo yako ndani ya bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kwamba maelekezo yaliyokuja kwenye kamati ilikuwa ni kuona, kusikiliza wizara pamoja na bodi ya mikopo kama kuna pingamizi, kuna resistance au kuna kupingwa kwa maelekezo ya wizara. Lakini kabla sijaendelea, Mheshimiwa Spika, nataka kulithibitishia bunge lako, mimi ni msema kweli na nitasema kweli daima. Hakuna chembe chembe za kuzuiwa au kuto kutekelezwa kwa maelekezo ya wizara kwenye bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, waziri alipofika mbele ya kamati alieleza kwa uwazi kwamba yeye hana shida na bodi ya mikopo, na maelezo yake alithibitisha kwa kuonesha kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya kuwajibisha bodi, na kama kungekuwa na namna yoyote ya kupingwa na bodi angechukua hatua kwa sababu ipo kwenye mamlaka yake. Lakini alikwenda mbali zaidi, Mheshimiwa Spika, akasema maelekezo aliyoyatoa yote yalitekelezwa na bodi. Kwa hivyo hakuna swala la resistance. Hii, Mheshimiwa Spika, inakinzana na maelezo ambayo yalitolewa mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, bodi ya mikopo walithibitisha kwamba siku ambayo wizara ilitembelea bodi ilikuwa ni mwaliko wa bodi ya mikopo kwa ajili ya kwenda kuzindua utaratibu mpya wa utolewaji wa mikopo kwa mwaka 2022-2023. Lakini wakati wizara imefika kwenye bodi, ilienda pamoja na wajumbe wa bodi, waamini wa kamati ambao Mheshimiwa Waziri aliwateua, na waziri alitoa maelekezo kwamba analeta kamati husika ambayo alitambulisha katika mkutano huo kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mambo kadhaa, lakini hapakuwa na maandishi. Mheshimiwa Spika, government works on paper. Hapakuwa na maelekezo ya kimaandishi kutoka kwa katibu mkuu wa wizara kwenda kwenye bodi kuelekeza namna gani timu hiyo itakwenda kufanya kazi na hadidu za rejea ni zipi. Mheshimiwa Spika, jambo hilo lilisababisha kuchelewa kutekelezwa kwa maelekezo hayo. Mpaka ilipoandikwa barua, Mheshimiwa Spika, bodi haikuleta resistance, ilitekeleza. Na kuthibitisha hayo, Mheshimiwa Spika, bodi iliongeza hadidu za rejea katika hadidu za rejea mbili zilizopelekwa kwenye bodi na katibu mkuu wa wizara. Hii inatuonyesha kwamba bodi ilikuwa tayari kufanya kazi na kamati iliyoundwa na waziri. Lakini mbali zaidi, Mheshimiwa Spika, bodi imegharamia gharama za wajumbe wa timu ya uchunguzi kwenye bodi ya mikopo. Bodi ndio imegharamia. Hii inathibitisha pia, Mheshimiwa Spika, kwamba hapakuwa na shida yoyote ya utekelezaji wa maelekezo ya waziri kwenye bodi.
Shida iliyopo Mheshimiwa Spika, shida ambayo kamati tumeiona kubwa ni mawasiliano na mahusiano. Mbele ya kamati tumethibitishiwa hilo, lakini namna ambavyo taarifa zimekuja pia imeonekana kuna namna fulani ama kuna hofu ndani ya wizara au kuna hofu inatengenezwa kwenye bodi, jambo ambalo linakwamisha utekelezaji wa majukumu katika maeneo hayo mawili. Ushauri wangu Mheshimiwa Spika, ameeleza vizuri Mheshimiwa Kitila Mkumbo kwamba kama waziri angetoa tamko hata kwenye vyombo vya habari ingelikuwa ni ugumu kutekelezwa na bodi kama hapakwenda maandishi mahususi kwa ajili ya tamko la waziri. Na kwa kuwa mashinari ya waziri ipo, kuna katibu mkuu, kuna katibu wa waziri, wao wangeweza kushusha yale maelekezo kwa maandishi kwa bodi, ingerahisisha utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na hizi resistance ambazo zinazungumziwa leo zisingekuwepo. Kwa kikubwa ambacho nashauri serikali kuimarisha mifumo ya mawasiliano. Kiongozi anapotoa maelekezo kwenye taasisi, wanaohusika kushusha hayo maelekezo kwa maandishi wafanye jambo hilo kwa wakati ili kuondoa hii mikanganyiko ambayo inaweza kutokea na kupoteza muda kama inavyotokea sasa. Mheshimiwa Spika, utulivu ulio sasa kwenye bodi ya mikopo, mtakumbuka takriban miaka 6 sasa inatengenezwa na namna ambavyo mashinari ya bodi inafanya kazi yake vizuri. Tuende mbali zaidi Mheshimiwa Spika, tusije tukahukumu mtu badala ya mfumo. Mfumo uliopo, bodi ya mikopo inatekeleza, inatoa mikopo kwa idadi ya wanafunzi kulingana na kiasi cha fedha, bajeti iliyopelekewa. Hapa tunaweza kuizungumzia bodi kama wameshindwa kuwalipa hao watoto kwa wakati. Lakini kama watoto wamelipwa kwa wakati, hata kama wangelipwa watoto watatu kulingana na bajeti iliyopelekwa, hilo si jambo la bodi, ni jambo la serikali kukaa chini kuangalia namna nzuri ya kuongeza wanufaika wa bodi kwa maana ya kupanua bajeti ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ili kuleta tija zaidi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo na kushukuru sana, naunga mkono hoja ya kamati.
Waheshimiwa wabunge, sasa hapo naona tunaanza kuchanganya mambo. Hebu turejee maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapa bungeni, alisema nini na hiyo bodi inaenda kufanya nini? Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, malizia mchango wako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kimsingi mimi najua waziri amefanya kazi yake kama waziri, na hapo mwanzo nimesema makatibu na wasaidizi wa mawaziri kazi yao kubwa, Mheshimiwa Spika, ni kuwasaidia mawaziri kutimiza makusudi na kazi zao wanazozifanya. Nimesema bodi yenyewe ambayo inafanya kazi na waziri, hatujasema imegombana na waziri, lakini kama umepewa jukumu la kufanya kazi hiyo ya kuisaidia bodi kwa Watanzania na hasa wanafunzi wetu, kwa nini utoe fedha? Basi kama ni hivyo, kuna kanuni zibadilishwe kama inawezekana. Mimi nafikiri unless kama sijaielewa kamati. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba, kukosea kupo, lakini hata kama wanasema ameidanganya bunge, mimi sijaona kama ameidanganya bunge. Vinginevyo Mheshimiwa Spika, wewe usingetoa nafasi ya kufanya. Aliomba msaada wa kusaidiwa kuweza kuhakikisha taifa letu linafanya kazi vizuri. Mimi sijaona kama ameshtaki, alifanya wajibu wake kama waziri. Mimi sijaona kama ni kitu kibaya wala tusikichukulie hivyo, na ndio maana wewe Spika ukaona usimame kama muhimili kuhakikisha kazi hii inatendeka vizuri. Mheshimiwa, tuko hapa kwa ajili ya kujenga, tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza, na ndio maana sisi hapa tunaitwa wapinzani tunaotoa mawazo mbadala pale ambapo serikali imekosea. Kwa hiyo mimi ninaamini Mheshimiwa Waziri alikuwa sahihi, bodi iko sahihi, na kuanzia sasa bodi itakuwa very sensitive kwa sababu tayari imeshaona kumbe kuna ukikosea kidogo unaweza ukaitwa, unaweza ukaenda kufanya kitu fulani. Mheshimiwa Spika, ninaunga hoja kamati, ninaipongeza na maoni yao yazingatiwe na wabunge wenzangu, tuwekee mfumo mzuri na kuyakubali maoni ya kamati, na ninampongeza waziri, naipongeza bodi vile vile, maana tunataka kusonga mbele, hatutaki kurudi nyuma. Asante.
Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Mbele yetu hapa hatuna hadidu za rejea ambazo zinaihusu hii kamati ambayo Mheshimiwa Waziri ameiunda. Kwa hivyo kwa maana ya kule inaenda kufanya uchunguzi, Inaenda kuboresha mfumo, itatoa jambo gani? Lazima tuwe na zile hadidu za rejea. Pengine wajumbe wa kamati ndio wanaweza kuwa wameziona, lakini hapa hazijaletwa kwa sababu haikuwa sehemu ya hoja. Sasa hilo nalo linatupelekea kidogo kutokuwa na uhakika sana kama tunataka kusema pesa zingetoka upande gani, kwa sababu hatujaziona zile hadidu za rejea. Lakini Mheshimiwa Waziri atapata nafasi ya kuchangia na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati atapata nafasi ya kuhitimisha hoja. Kwa hiyo baadhi ya mambo pengine atayatolea ufafanuzi, kwa sababu hata mimi sina hizo hadidu za rejea hapa kuweza kupendekeza pesa itoke wapi, kwa sababu inategemea wanaenda kufanya nini kwenye hiyo board. Waheshimiwa Bunge, nilishamtaja Mheshimiwa Elibariki Kingu, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, alafu mwenyekiti wa kamati ajiandae kuhitimisha hoja yake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mimi kwa mtazamo wangu, tunapokutana na changamoto, kwanza nianze kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kuna kauli umeitoa hapo kabla, mimi binafsi nimeona ni kauli ya kiuongozi, na jambo hili tusipolisema nje, hapa ndani ya Bunge tunaweza tukajenga taswira kwamba serikali hii ya awamu ya sita imeingia madarakani, kuna matatizo makubwa, wanafunzi hawapati mikopo, serikali haitoi fedha. Ndiyo notion ambayo imejengeka huko nje. Sasa nataka tuweke mambo vizuri. Rais Samia toka ameingia madarakani, Mheshimiwa Spika, ameongeza fedha za mikopo ya elimu ya juu kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570, ongezeko la bilioni 100 na kitu kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Hilo nataka tuliweke sawa sawa, kwa sababu ilivyozungumzwa itaonekana kwamba sasa yani bodi pamekuwa pameyumba, kuna myumbo. Namna hii tukifanya tutakuwa hatumtendei haki rais aliyoko madarakani, tutakuwa hatutendei haki serikali kwa juhudi wanazozifanya kuhakikisha watoto wetu wanapewa mikopo. Hilo lazima tuliweke vizuri. Na ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kiti chako kimetoa maelekezo kwamba tunavyozungumza it's like kwamba hakuna kitu kinafanyika kwenye bodi, jambo ambalo mimi nimeshukuru sana umetoa hayo maelekezo, na huo ndio msimamo wangu, kwa sababu takwimu zinaonyesha Mama Samia toka ameingia madarakani, rais wetu amefanya deliberate decision ya kuongeza fedha kuwasaidia watoto wa Kitanzania. Kama kuna changamoto zimejitokeza za kiutendaji, hatuwezi kufumbiana macho hapa. Mimi sifungwi mdomo na mtu. Kama kuna changamoto naiona for the interest ya nchi, nitasimama hapa kusema ukweli bila kufungwa mdomo na mtu, na ndiyo kazi ya mbunge na ndiyo jukumu la kibunge. Mheshimiwa Spika, tumesikia ripoti hapa na ninaomba niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana, hii ripoti imesomwa hapa na mwenyekiti wa kamati, sio ripoti ya kamati. Hii ni ripoti ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kamati imepewa majukumu kama wanafanya kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Bunge. Mheshimiwa
Taarifa.
Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Yahaya Masare.
Naomba nimpe taarifa mdogo wangu Mheshimiwa Elibariki Kingu. Tunachokizungumza hapa Mheshimiwa Spika ni kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Na tunachokizungumza hapa Mheshimiwa Spika, mjadala huu unalenga amri yako ambayo uliitoa Mheshimiwa Spika kwa serikali. Uliambia serikali watoto wote waende shule, waende vyuoni, wakati tunaandaa taratibu namna gani watapatiwa mikopo. Sasa tujadili namna ya kuwasaidia watoto maskini wa wakulima na wafanyakazi wa nchi hii. Mheshimiwa Rais alishatoa pesa. Sasa kama changamoto ni utekelezaji, ndio tulizungumza hilo Mheshimiwa Spika. Nani kakosea, nani kafanya nini? Lakini dhamira yetu ituweke wapi? Tuna nia ya kuwasaidia. Mheshimiwa Rais upande wake keshamaliza. Sisi kama bunge tulishatoa, na wewe kama mkuu wa muhimili huu ulishatoa maelekezo kwamba wanafunzi hao waende vyuoni. Sasa ili kumaliza changamoto hii ya watoto walioko vyuoni hawajalipa tuition fees, zinatoka wapi? Matarajio yao ni bodi hii ya mikopo, matarajio yao ni Wizara ya Elimu. Ndio tujadili hao watu ili namna gani waende kama timu moja, watoke huku na kutoka kule, nani ni nani na nani ni nani, afanye nini kwa kipindi hiki. Mheshimiwa Spika, tusaidie nchi hii, Tusaidie watu wetu na tusaidie watoto wa wananchi maskini ambao wazazi wao na wao wenyewe walipiga kura kwa ajili yetu na tumo ndani ya nyumba hii. Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mdogo wangu hii.
Mheshimiwa Elibariki Kingu, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, wewe ni kiongozi mstahimilivu na mvumilivu sana. Asante. Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nakisema, taarifa hii iliyoletwa katika bunge lako ni taarifa ya bunge, kwa sababu kamati imekasimiwa madaraka na bunge lako. Hoja yangu ya msingi, Mheshimiwa Spika, hivi kweli bunge hili lije kuanza kufanya kazi ya kumfundisha waziri namna ya kufanya communication na watu wake wa wizarani? It is impossible. Unajua, tusichukulie mambo haya kimzaha mzaha. At the end of the day tunaharibu hali ya hewa ya siasa nje, tunaona kwamba ni mambo ya kawaida. Bunge hili lianze kumfundisha waziri namna ya kuwasiliana na watu wa bodi ya mikopo. Bunge hili lianze kumfundisha waziri, umeipa kazi tume ulioiunda wewe, terms of reference zinatengenezwa na mtu mwingine.
Taarifa. Taarifa.
Aliyempa kazi bodi, nani ametengeneza terms of reference? Tunaambiwa hapa kwenye ripoti. Kama tumeamua kufunika kombe mwanaharamu apite, tulifunike, lakini ukweli utabaki. Waziri na timu yako, panga mawasiliano vizuri ya wizara, hatutaki kuharibiwa hali ya hewa ya siasa nje.
Taarifa.
Asante.
Taarifa.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, naona umesimama.
Yeah. Nakushukuru. Nilikuwa nampa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Elibariki Kingu kwamba jambo hili ambalo tunalijadili humu la mawasiliano yasiyofuata utaratibu au kuvunjika kwa mawasiliano katika Wizara ya Elimu ni jambo ambalo ndilo lilimfanya Mheshimiwa Spika atengeneze hii tume kwa kuonekana kwamba hakuna utendaji unaoendelea baina ya wizara na bodi, na jambo hili ndilo linasababisha, yani hili ndio tatizo la msingi linalosababisha vijana wetu kutokupata mikopo kwa wakati. Tatizo la mikopo kuwa kubwa ni kwamba Wizara ya Elimu imeshindwa kusimamia jambo hili. Mheshimiwa Spika, hiyo ndio taarifa nitaka kumtolea.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.